Lakini tujiulize, tunapofanya mambo yetu, je, nafasi ya taifa letu iko wapi hapo? Hatuwezi kufikia hapo kama hatujashikamana kama taifa na kumuunga mkono mzalendo mmoja aliyeamua kutokea ambaye ni Rais John Pombe Magufuli, kuhakikisha rasilimali za nchi hii zinalindwa ili Tanzania yetu iweze kusimama kwa miguu yake, na dunia ikikaa ikiwa na matatizo ifike mahali na sisi Tanzania tunaitwa kuulizwa tufanye nini, na sisi tuwe na nafasi kwenye dunia hii. NGOs mna nafasi kubwa kwenye kuhamasisha hilo na kuhakikisha taifa letu linasimama kwa umoja wake huo. Kikubwa mimi nachosema tuboreshe hayo. Mimi naamini tukikubaliana tunatoa ripoti, lakini tukikubaliana kwamba sio tu kwamba nyie mtafute, lakini hata sisi huyu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, waziri wa mambo ya nje akienda nje, sio tu anapambana na mengine, lakini anawasemea vizuri, anafanya mambo mengine ambaye atafanya NGO zenu ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Tukiungana kwa pamoja tutalijenga taifa letu kwa pamoja, si ndio jamani?
Kitaenda kuendelea kutokea na miaka mingine ijayo. Tumeona mafanikio yake kwa sababu mkiangalia wamekuja wadau mbalimbali ndani ya Tanzania, mikoa yote. Tuna washiriki zaidi ya 350 ndani ya huu ukumbi kutoka pande zote za Tanzania. Kwa hiyo ni sekta ambayo imeweza naweza kusema kwa mara ya kwanza kuleta wadau wote kutoka sekta mbalimbali, ambapo tunajadili namna gani ya kuendelea kujikita katika maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Changamoto nadhani ambazo zinaweza zikapungua kutokana na hichi kikao ni labda naweza kuongea kwa uchache. Tanzania ni kubwa na sekta ukiangalia nzima ya NGOs, tuna NGOs karibia zaidi ya 10,000 ndani ya Tanzania katika maeneo mbalimbali. Changamoto mojawapo unakuta katika mifumo ile ya maybe kuleta taarifa, unakuta mtu anatakiwa atoke mkoa wa mbali kuweza kupeleka taarifa za utendaji na utekelezaji. Kwa tunaamini ya kwamba kwa maazimio ambayo atafikiwa inaweza ikasaidia kuleta mifumo ambayo itakuwa rahisi. Kwa mfano tumesikia kwamba baadhi ya mipango ambayo tayari ipo ni kuweza kutumia teknolojia kwa njia ya mtandao kuweza kufikisha taarifa za utekelezaji. Kwa tunaamini kwamba itasaidia kupunguza matumizi ya rasilimali fedha na muda ili kuweza kuongeza muda mwingi katika kuwahudumia wananchi.